Nafahamu ya kuwa kila siku ya nne saa 2 mpaka saa 3 ya usiku ni kipindi cha habari njema kutokea mitambo ya www.startvinternational.com. Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Ninashukuru Mungu kuona kama nilikuwa kidogo kwenye holidays na nimerudi salama na yote ilikuwa mema tu. Maana yake Bwana anasema niite na nitakuwa pamoja nawe. Na kwa kuwa tunamuita siku zote, shida zetu, mipango yetu yote, anakuwa yuko pamoja nasi wakati wote ule. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninabariki jina lake Bwana Mwokozi wetu Yesu kuweza kuwa pamoja nanyi wafuasi wa habari njema ndani ya nyumba zenu, katika kazi zenu mnazozifanya, familia zenu. Ninatoa shangwe na shukrani kwake Bwana kuona anaendelea kuwapa nguvu na ujasiri wa kuendelea kutune na kusema acha tuangalie habari njema ya leo inatuletea kitu gani. Asante sana. Mungu ataendelea kuwabariki siku zote za maisha yenu. Ataendelea kuwabariki. Anasema mwaka huyu anatupandisha juu, anatuinua katika kona zote za maisha yetu kwa uwezo wa jina lake. Natoa shangwe na shukrani. Habari njema kama mnavyoelewa, habari njema ni kipindi cha Kiswahili. Kinakuja kwa lugha ya Kiswahili kukuletea habari njema yake Bwana, habari ya wokovu wake Bwana, habari ya ukombozi wake Bwana, habari ile njema ile unayohitaji katika maisha yako, uponyi, mwanga, kila kitu kile unajua unataka mwanadamu katika maisha yako. Ndio habari njema tunajifunza. Alafu ya habari njema ni mafunzo ya maarifa. Mafunzo ya maarifa. Tuweze kuelewa neno la Mungu kiroho. Hapana kuelewa neno la Mungu kama vile wanavyosema wazungu, wanasema Biblia ni kitabu cha history. Lakini tusikamatie Biblia kama kitabu cha history. Tukamatie Biblia kama agizo lake Bwana la kuweza kutufungua roho, moyo na akili ili tuweze kuelewa Mungu anaongea nini. Tuweze kuelewa mipango yake Bwana ni mipango gani. Ni katika kurudia katika katiba ya maisha, neno lake Bwana, Biblia yetu. Bwana asifiwe sana. Sasa habari njema, tunaenda katika neno la Mungu. Tunajifunza na kuingia ndani ya lile neno tuweze kuona maarifa gani, ni kitu gani Bwana anatuagizia. Unaona? Na katika kufuatana na lile neno la Mungu anatupa kuelewa. Na anakisha kutupa kuelewa, tunakuwa tunatembelea yale Mungu anayoyahitaji na maisha yetu yanabadilika siku kwa siku, siku zote za maisha yetu, hata maisha ya watoto wa watoto wetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kipindi cha habari ya leo tutazungumzia ni katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Na nataka sana tuongee kuhusu kuyafukuza mataifa. Kuyafukuza mataifa. Nimeshawaambia kama habari njema ni somo la maarifa. Maarifa ya neno la Mungu. Neno la Mungu tuliweke katika maisha yetu ya kila siku. Tuweze kutembelea na kuweza kuelewa lile neno namna Biblia inavyotufahamisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tutazungumzia hapa kuyafukuza mataifa. Kuyafukuza mataifa. Haya mataifa ni mataifa gani unayaelewa ndugu yangu? Haya mataifa, sizungumzie hapa mataifa ya makabila ya nchi na nchi. Ninazungumzia mataifa yale ya usumbufu kiroho, mataifa yale yaliyojipanga na yameshakuwa na majina. Nasema mimi ninashikilia tu hii department ya maisha yake. Ni yale mataifa ndio tunataka tufahamu. Na yale mataifa ni mataifa gani? Na yale mataifa tutafanyaje ili tuweze kuyaangamiza yale mataifa, ili yale mataifa yasiwe na uwezo katika maisha yetu ya kila siku, kwa uwezo wa jina lake Yesu, kwa uwezo wa neno lake Bwana. Kwa kuwa anasema mwanzo kulikuweko na neno, na neno lilikuwa Mungu, na Mungu, unanielewa? Na katika lile neno kulikuweko Mungu. Unaona? Na lile neno ndio hii katiba ya maisha tunayosoma leo. Lile neno ndio Biblia tunayoifuatilia usiku na mchana. Kwa hiyo lile neno lake Bwana lituingie katika roho, moyo na akili usiku wa leo na kuweza kutuelewesha haya mataifa ni mataifa gani? Haya mataifa ni mataifa gani? Mataifa yanaweza kuwa kwangu ni kukosa pesa, lakini kwako wewe ndugu yangu mataifa yanaweza kuwa ni kukosa uzazi. Kwa wengine mataifa yanaweza kuwa ni kukosa ndoa. Yale yote ni mataifa. Na kuna wengine wanakuwa na mataifa yamejikusanya, kikundi cha mataifa inakuwa ni mataifa mengi, mataifa ya magonjwa, mataifa ya umaskini, mataifa ya kila jambo kigusa aliyeuongoki. Ni hayo mataifa tunazungumzia. Ni hayo mataifa tunazungumzia. Twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Wale wasioelewa Kumbukumbu la Torati kwa Kiswahili, Deuteronomy. Tunaingia kitabu cha Deuteronomy sura ya 7 na tutaanza mstari wa kwanza, tusome tu mpaka tuendelee chini tuone Mungu anatuagizia nini. Mimi sipendi kuongea, tuongee neno la Mungu na tujaribu kulifafanua, kulifungua yale mafumbo Mungu aliongea, tuweze kuyaelewa kiroho. Maanake roho zetu zikielewa ndio tunakuwa na ile tunaitwa elimu. Na ile elimu inakuwa ni elimu ikiwa imeanzia kwenye roho zetu, kwa kimwili inafika, na ndio pale tunajua namna ya kuweza kujiongoza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Samahani kidogo manake sijaomba. Habari njema ikianza tunafanyaje? Tunamuita mfalme wa falme, Bwana mabwana. Kipindi hiki ni mali yake. Tutoe shangwe na shukrani. Tumshukuru kwa kuwa yeye ni mwema. Kumshukuru kwa kuwa anatuwezesha. Tumuite Bwana kwa uwezo wa jina lako, mfalme wa falme. Anatoa shangwe na shukrani dakika hii saa tena Bwana. Habari njema iko hewani Yesu. Ni kipindi chako hiki Baba. Ninajua kama Kumbukumbu la Torati sura ya 7 unataka kuzungumza na watoto wako usiku wa leo. Baba, ninaomba ufungue masikio ya roho, mwili na akili ili waweze kuelewa unazungumza nini usiku wa leo. Na ili neno linapokwenda liende kujipanda katika mioyo, roho na akili zetu Bwana, ili tuweze kuwa wale watu unaowapendelea, unaowapendelea kila siku za maisha yetu, kwa uwezo wa jina lako Yesu. Ninaomba damu ya Yesu isimame katika nyumba zote zinazofuata Star TV usiku wa leo. Baba, malaika zako washuke na kuweza kuleta habari hii katika mioyo, roho, akili za watoto wako siku zote za maisha yetu, kwa uwezo wa jina lake Yesu. Na sisi wote tunasema amina, amina. Bwana asifiwe sana. Tuingie kwenye neno lake, Kumbukumbu la Torati sura ya 7, tunaanza mstari wa kwanza. Tutasoma tuwe tunafasiria, tunasoma tunafasiria, na Mungu yuko pamoja nasi, ataendelea kutufafanulia zaidi. Bwana asifiwe sana. Bwana Mungu wako akuletapo katika nchi unayoingia ili kumiliki, na atawafukuza mbele yako mataifa mengi. Bwana Mungu wako akuletapo katika nchi unayoingia ili kuimiliki. Ile nchi unayoingia kuimiliki ni nchi gani? Ile nchi unayosema hii ndio nchi inayostahili ni nchi gani? Ninaamini ya kuwa sio nchi ya magonjwa. Ninaamini ya kuwa ni nchi ya kuwa na afya njema. Usiku wa leo, kama hiyo ndio nchi unayoitamani katika maisha yako, na wewe unasoma hii Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, unasema Bwana Mungu wangu atakapoleta katika nchi ninayoingia ili kumiliki na atawafukuza mbele yangu mataifa mengi. Atafukuza mataifa yale yote. Mataifa yale yote unayoyaona. Yangine unashindwa hata kuongea, unasema jamani, haya mataifa mbona yamekuwa kama vile kitu gani? Lakini ukiwa na mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, hakuna kilichomshinda wewe na hakuna kitakachokushinda wewe, kwa kuwa uko naye. Bwana asifiwe sana. Anasema yaani yale mataifa sasa anaanza kuyataja. Anasema yaani Wahiti, Wagirgashi, Waamori, Wakaanani, Waperizi, Wahevi na Wayebusi, mataifa 7 makubwa tena yenye nguvu kuliko wewe. Yale mataifa unayoyajua yana nguvu, yaliua baba yako, yakaua mama yako. Yale mataifa unayojua kama hata wewe mwenyewe ukiyafikiria tu unakuwa na uoga. Yale mataifa 7 yenye nguvu, yenye unajua kama haya sasa ndo mwisho, mimi siwezi kufanya chochote. Ndugu yangu, Baba ananituma usiku wa leo, fata hii Kumbukumbu la Torati. Fata hii Kumbukumbu la Torati anavyozungumza. Yale mataifa yatabaki ni hadisi. Yale mataifa yatabaki ni history katika familia, kwa sababu anasema nilikuumba wewe kwa mfano wangu na nilikupa nguvu na ujasiri. Chochote utakachofunga ulimwengu kinafungwa mbinguni, na chochote utakachoachilia hapa ulimwenguni kinaachiliwa mbinguni. Sasa ndugu yangu, yale mataifa unayaachilia yaendelee kuona watoto wako. Habari njema, unajua ni habari njema inakuja kutufunza zile strateji za neno ya Mungu ili tuweze kufungua vilivyofungwa na binadamu, wa kike ama wa kiume. Iwe kama ni monitoring spirit, iwe kama ni mapepo, iwe kama ni idols zilizopangwa kutokea na ukoo kwa ukoo. Biblia inasema ametupatia uwezo katika ulimi wetu. Katika ulimi kuna nguvu ya kifo na uzima. Na anasema utatamka jambo na litatendeka. Ni jambo gani unatamka usiku wa leo? Ni jambo gani unatamka katika yale mataifa?
Yale mataifa saba makubwa yameshajipanga kama mlima. Ni jambo gani unaongea kaka yangu? Ni jambo gani unaongea dada yangu? Usiku wa leo Bwana anasema yale mataifa yote yote yale unayoyaelewa, yale unayojua kama ni mazito ni makubwa, yale mataifa Bwana anaendelea kudili nayo usiku wa leo kwa uwezo wa jina lake Yesu. Tunaendelea mstari wa pili unasema, pia Bwana Mungu wako atakapowatia mkononi mwako na ukawashinda. Bwana Mungu anachukua yale mataifa saba, yale matatizo saba mazito, unajua kama yalisha kuelemea, kukosa ndoa, kukosa uzazi, umaskini, mikosi, balaa, magonjwa, yape jina mengine unayaelewa mwenyewe. Yale mataifa saba unayejua, haya mataifa yanakwendaga yanashindikizana. Manake magonjwa yakija, umaskini unajifata, na ukishakuwa maskini nani atakupenda? Hakuna mwanaume atakuangalia tena, hakuna mwanamke atampenda yule bwana mwenyewe aliyeko mgonjwa. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema usiku wa leo, yale mataifa yote unayoyaona wewe, yale unayoyaona unaona ni mazito, yale yale ndiye anadili nayo usiku wa leo, na kwa uwezo wa jina lake Yesu ninajua anatenda, mfalme wa falme, Bwana mabwana, usiku wa leo anatenda, anatenda. Muamini Yesu, amini neno lake ili tunalozungumzia usiku wa leo. Basi tuone hao mataifa yalikuwaje. Mstari wa pili ule ule tunaendelea. Basi ni lazima uangamize wote kabisa. Ni lazima wewe peke yako. Hakusema hapa ni lazima pasta awaangamize. Unasoma Biblia yako na mimi nasoma ya kwangu. Anasema hapa katika mstari wa pili, pia Bwana Mungu wako atakapowatia mkononi mwako na kuwashinda. Mungu atawaweka yale matatizo, yale mataifa, wale wa maadui zako mikononi mwako wewe. Hapana mikononi mwa profeti, hapana mikononi mwa pastor, anaweka mikononi mwako wewe, kwa sababu anasema nilikuumba kwa mfano wangu, nikakupa nguvu na ujasiri. Nguvu na ujasiri Mungu alikuumba nao, unafanya nao nini ndugu yangu? Nguvu na ujasiri Bwana mabwana aliyekuumba nayo unafanya nini? Ni kukimbizana na maprofeti na mapasta. Kuna matatizo yengine yanasimama katika ile familia, ili wewe uweze kugeuka Gideon wa familia yako, ili uweze kusimama na kusema enough is enough. Yalitesa baba na mama, lakini kwangu ninasema mwisho ndiyo hapa. Na habari njema hatuchoki. Habari njema mwaka huyu hatuchoki. Vile vilivyosimama vikajitia vyenyewe ni milima, kwa uwezo wa jina la Yesu tunaangusha kimoja kimoja. Kwa uwezo wa jina la Yesu tunavitia kwenye moto wa Roho Mtakatifu, vinateketea usiku na mchana, usiku na mchana. Habari njema, hatuna michezo ya kutanyana na mapepo wala na vikandamizi vya aina yoyote, kwa kuwa hiki kipindi ni kipindi chake Bwana Yesu, na alisema pale msalabani, alimaliza yote, imekwisha. Imekwisha, ilikwisha miaka 2000 iliyopita na mpaka leo yangali yanakwisha. Sasa kwa hiyo lile tatizo unaona mlima, yale matatizo saba mazito unayoona yanakushinda, ndugu yangu, mwelekee Yesu sasa, mwambie mfalme wa falme, Bwana mabwana, mimi nimeshindwa, nilitafuta njia zangu lakini sikufanikisha. Sasa Bwana anakuja kwako, ninakupa vyote vya maisha yangu, alafu uone mtenda miujiza atakayoyatenda. Tuendelee na Kumbukumbu la Torati tusikie. Anasema pale, tunaendelea ule mstari wa pili, anasema basi ni lazima uangamize wote kabisa, uangamize wote kabisa. Maanake kuangamiza wote kabisa, maanake unawaangamiza na hakuna tena trace, hakuna trace itakayobaki ya yale matatizo. Unaona, hakuna trace itakayobaki. Ndio maanake ya kuangamiza wote kabisa. Usifanye agano nao, usifanye agano nao. Nani? Usifanye agano nao. Tuendelee. Usiwahurumie wala usiwaonee, usionane na uoane nao. Usiwahurumie wala usioane nao. Oh Yesu. Hapa tukisha kujijua sisi ni mataifa. Tunajua mimi niko mtu wa taifa la ufalme wa mbingu na huyu ni mtu wa taifa la giza. Tunajuana. Ikiwa kama unamuomba Bwana, kwa sababu Biblia inasema ya kuwa Yesu wakati alikuwa na wafuasi wake aliwaambia, mimi ninakwenda, na wakati ninapokwenda nitawaachia mfariji, na yule mfariji atawafahamisha neno mbaya na neno mbaya nzuri, atawafahamisha neno mbaya na neno zuri.
Atawafahamisha maneno yote kabla hayajatokea. Kwa hiyo wewe ukiwa uko mfalme katika ufalme wake Bwana na unakutana na taifa la ufalme wa giza, tuseme kwa mfano ndo unaanza kutegwa mitego na kuweza kuletea magonjwa, Mungu atakuonesha tu. Ikiwa kama unamuita mfalme wa falme, Bwana mabwana, atakufahamisha na atakuonesha, mtoto wangu, mwanangu, kijana wangu, angalia haya nataka kutokea. Anakupa kwenye mikono yako, ni wewe peke yake sasa ujue utafanyaje. Na ndio kwa maana wakati unaona kitu katika usingizi, sio uamke uanze kulemaa lemaa. Unamuita Bwana kabisa na unatamka na mdomo wako. Vyovyote vile ulivyoona katika usingizi kama ni vya kukushambulia, na wewe unavishambulia na moto wa Roho Mtakatifu. Unavishambulia na damu ya Yesu. Maanake damu ya Yesu ni damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu inayoongea mambo mema kushinda damu ya Abeli. Damu yake Yesu. Unaona, unapiganisha na damu ya Yesu usiku na mchana, na ile damu ya Yesu iliyoshinda pale Kalvari, na ile damu ya Yesu iliyomwagika ili tuweze kutukomboa maovu, itakukomboa katika vile vipigo vyote, itakukomboa katika yale magonjwa yote, itakukomboa katika zile shida zote, kwa uwezo wa jina lake Yesu. Kwa uwezo wa jina lake Yesu. Anasema hapa, usimtoe binti yako kuolewa na mwanawe, au kumchukua binti yake aolewe na mwanao. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto wako akienda kuolewa kule ama akioa kule, watampeleka mtoto wako atoke katika jicho lake Bwana na kufata miungu. Na wakati wewe ni mtoto wa ufalme wake Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nitasimama hapa kidogo. Nitasimama hapa kidogo. Maana yake tujifikirie sana. Kuna wale watu wanayependa maisha ya kipesa. Maisha ya kipesa. Msichana anataka kuolewa, hakimbilii kuuliza Yesu, huyu ndo Bwana atanioa. Anaenda kuolewa na Bwana kwa sababu Bwana ana pesa. Lakini yule Bwana pesa anazokuwa nazo ni pesa za mzimuni, ni pesa anaingia kuzimu. Sasa dada yangu, ukisha kuolewa katika nyumba yenyewe mwanaume anaendaga kuzimu kwa shetani, wewe una furaha gani? Wewe una furaha gani? Tuache kufata vile vitu vya kumeremeta. Kila kimeremetayo sio dhahabu. Bwana asifiwe sana. Roho wake Mungu aweze kutupa nguvu na ujasiri ili tuweze kuelewa na kuwa sensitive katika mambo yetu. Wakati tunachagua, tunachukua ule uamuzi mkubwa wa maisha sana, kama vile ndoa. Unaona? Bwana asifiwe sana. Ikiwa kama kijana utaenda kuoa mwanamke mwanga anayeruka usiku, umekwisha, maisha yako yamekwisha. Kwa sababu ule mwanamke anakupeleka kufuata miungu mingine. Anakupeleka kufuata miungu mingine. Ni kwa neema yake Bwana peke yake uweze kuokoka katika hiyo ndoa. Ni kwa neema yake Bwana. Anasema hapa, usimtoe binti yako kuolewa na mwanawe, au kumchukua binti yake aolewe na mwanao. Haleluya. Anasema ni usimtoe msichana wako hata kama wawe milionea wa kupindukia. Hata kama wawe milionea wa kupindukia. Mama, baba, una umaskini wako, usiende kufuatana na watajiri vijana aseme ndio atakuoa wasichana wako. Utaenda kuowasha watoto wako kwa vijana wanaoingia mzimuni siku hizi, wanaenda kwa shetani kutafuta pesa. Bwana atulinde sana na atuchunge. Lakini ninaamini usiku wa leo wafuasi wa habari njema, hatutaingia vitu kama hivyo, kwa sababu mkono wake Bwana unatulinda. Mkono wake Bwana unaenda unatuchunga sisi na vyetu vyote, kwa uwezo wa jina lake Yesu. Kwa uwezo wa jina lake Yesu. Uwezo wa jina lake Yesu peke yake. Manake hii ya kusema watu wanataka vijana wanatembeza hama. Kijana anatembeza, unajifikiria alitoa hii pesa kununua hii wapi? Na ndo wasichana wanaona huyu ndo bwana sasa wa kunioa huyu. Sawa, mchana ni mwanaume, usiku kuna shetani. Lakini sisi tulishakuwa wafuasi wa kufuata neno la Mungu. Sisi ni watoto wake Yesu Kristo. Vitu kama hivi vinatokea katika familia yetu tena kwa sababu ya upumbavu wa kutokumshirikisha Bwana mambo yetu yote. Mwaka huyu hatufanyi hivyo. Habari njema usiku na mchana tunamuita mfalme wa falme, Bwana mabwana. Kabla tujaenda kukazi tunamuita Yesu anatuongoza. Tunapoingia ndani Yesu anatuongoza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Msichana, Biblia inasema usiolewi nao wale wanaefuata miungu mingine. Usiolewe nao. Na utawajua vipi? Hauwezi kuwajua na macho yako wewe. Utawajua Kama uko naye Yesu ndani yako na ushakuwa naye Yesu ndani yako, ndiye anakufahamisha huku usiendi. Inakuwa roho yangu tu ilikataa, sio roho yako, ni Yesu yuko anakuambia huyo sio mwanaume mzuri. Na wewe kaka, Yesu anakuambia yule mwanamke ni mzuri kwa sura, lakini huyo ni Jezebel, anarukaruka usiku kama paka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema neno lake hapa, tusioani. Naoneaga vijana huruma sana. Kijana mwenyewe anaenda kuoa kwa sababu ba mkwe yake ni dokter, ba mkwe yake ni businessman, ba mkwe yake ni ana jina, kwa sababu yeye naye anataka kujijenga kwa zile jina za ba mkwe. Vijana kama hao nawaonea huruma sana, nawaonea huruma sana. Unataka kuishi mnyumba yako sifa za ba mkwe, sifa za ba mkwe ndio unataka kuleta kwako, hali wako yule mtoto wa dokter fulani. Dokter fulani atakulishia bibi. Nenda kwake Yesu, mfalme wa falme, Bwana mabwana. Atamlinda bibi yako magonjwa, atakupatia, yeye ni Jehova, Jehova Nisi provider, atatoa. Unaona? Jehova Jireh ata provide. Unanielewa? Bwana asifiwe sana. Tuache upumbavu. Na hii ndio imekuwa fashion. Hii ndio imekuwa fashion. Maana yake kuna kuja kile, kunakuwa kama vile mvuto mkubwa sana wa vitu vya kungaangaa. Mwanamke mzuri yule mwenye kuvaa mabiju ndio ni vizuri ndio, lakini Roho wa Mungu anasema nini? Ndio bibi utakayemwoa yule? Roho wa Mungu anasema nini? Ndiye Bwana atakayekuoa yule? Tuamke akili, roho na nani? Na moyo na akili. Tuamke. Tuamke. Tusiangalie sisi na vyetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea kusoma Deuteronomy ile ile. Mstari wa 4 anasema, ameshasema pale msichana wako asiolewi nao na kijana wako asiwaoei. Mstari wake wa 4 anasema, kwa maana watamgeuza mwanao aache kunifuata ili aitumikie miungu mingine. Hiyo ndio sababu Mungu hataki tujichange na wale watu wa kimataifa. Anasema kwa sababu watafanya mtoto wako atoke katika ufalme wake Mungu, ile kingdom citizenship anaipoteza kwa sababu ameenda kuwa idol worshiper, ameenda kuingia katika familia ya witchcraft, kwa sababu ameenda kuingia katika zile familia za uchawi uliopangwa miaka na miaka kufuatana ukoo kwa ukoo. Baba anasema akienda kule watamtoa ili aweze kuabudu miungu yao. Na itatokea kitu gani akishaanza kuabudu ile miungu? Nayo hasira ya Bwana itawaka dhidi yako. Itawaka dhidi ya nani? Dhidi yako wewe mama, wewe baba, uliyeacha msichana wako, kijana wako akaenda kuungana na wale watu kwa sababu ya upumbavu, kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya kutokumwita Yesu katika mambo yetu yote ya maisha yetu. Lakini habari njema tunasema leo usiku wa leo ya kuwa kama Mungu atatupatia uwezo wa kuweza kumshirikisha mambo yetu ya maisha yetu, kila jambo lolote katika maisha yetu tunaanza kuanza kutia katika mikono yake Bwana. Alafu Bwana anatuongoza na maisha yetu yanakuwa rahisi. Yanakuwa rahisi siku zote za maisha yetu kwa uwezo wa jina lake Yesu. Unaona? Na hayo hasira ya Bwana itawaka dhidi yako, naye atakuangamiza ghafla. Hakusema ataangamiza ule mtoto, atakuangamiza wewe mzazi uliyejua neno la Mungu na kumwacha mtoto apotee. Akatakuangamiza wewe baba, wewe mama uliyejua ya kuwa tusichanganye na miungu mingine na ukaacha mtoto akaenda ile njia ya upotevu. Wewe ndiye Bwana anasema hasira yake itakuwa juu yako na kuweza kukandamiza. Lakini Bwana hata tukandamiza kwa sababu tunasikia neno lake. Hawezi kutukandamiza kwa sababu habari njema inasema mfalme wa falme atuhurumie na atusamee na atupe uwezo na nguvu ya kuweza kumshirikisha mambo yetu ya maisha yetu siku zote. Nini? Kwa neema yake. Ni kwa neema na faraja, fadhila zake Bwana, ili tuweze kuwa na ule uamko katika roho zetu na tuseme Bwana, tunataka kufanya hivi sasa, tunaweka katika mikono yake. Mungu wetu atuwezeshe usiku na mchana. Unaona? Na katika kumuita yeye ataendelea kutuwezesha, kwa kuwa anasema niite wakati wa shida na nitakuwa pamoja nanyi. Unaona? Na atakuwa pamoja nasi kweli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kisha hapa anasema mstari wa 5, hili ndilo utakalowafanyia wale wanaoabudu mataifa mengine. Tusikie sasa. Utavunja dhabahu zao Wale unayowafahamu wanayeabudu miungu mingine, hata kama ingekuwa ni mama yako mzazi wala baba yako mzazi. Gideon alifanya nini? Gideon alikwenda akachukua zile nani altars, zabahu za baba yake, akachukua ashera zote akazivunja vunja na akatia moto. Gideon alitengeneza histori mpya katika familia yake, hadisia mpya. Na wewe ndugu yangu ni hivyo hivyo. Yale unaona yamesimama kila siku nazungumza, kuna kwa kuko kama vile generational ugonjwa. Tate aliuguaga na alikufaga na hiyo ugonjwa, na baba yangu alikufa nayo, na mimi sasa hivi daktari alishasema niko nayo. Unangojea ikuwe na ipite kwa watoto wako? Biblia inasema ametupatia uwezo, nguvu na mamlaka. Anasema niliwaumba kwa mfano wangu, nikawapa nguvu na ujasiri. Nguvu na ujasiri. Ule ujasiri unao ni ujasiri wa kuweza kusimama. Anasema wewe condition, ninashika mamlaka, madaraka juu yako na ninakukanyaga, ondoka katika familia hii. Anasema nyewe ni wapendwa wangu, touch no my anointed, usiwagusi wapendwa wangu, usiwatendee ubaya. Biblia inazungumza, Bwana anasema sasa magonjwa yale yote yanayekuja na rukaruka na kuweza kukufuata we, una uwezo, nguvu ya kuweza kusimamisha. Baba anasema usinigusi mimi, usinigusi mimi, mimi ni mbarikiwa wake. Unaona, anasema nyoka na scorpion, inge zitawauma, lakini hamtafanyika chochote, hamtafanyika chochote. Hakusema kama magonjwa yatakuja, lakini tuwe pia tumeamka na neno lake Bwana. Hatupigani vita ya kiroho kimaneno, tunapigana vita ya kiroho kineno la Mungu. Unanielewa? Wakati yale matatizo yanakuja, unasema Baba alisema neno lake, na unaandika pale Biblia imesema nini, unazungumza ile Biblia inasema, na yale unayotamka siku na mchana, usiku na mchana yanatendeka katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Anasema utavunja madhabahu zao, yabomoe mawe yao yaliyowekwa wakfu, katakata nguzo zao za Ashera na kuchoma sanamu zao kwa moto. Katakata zile nguvu za Ashera, katakata. Ni vita ya kiroho na ni vita ya kimwili. Maanake unapigana kiroho kwa kushika madaraka ya sehemu zote za giza, alafu na kimwili unatia moto kabisa, unavichoma na unatia moto. Na nisikudanganyi, utabadilisha hadithi ya ile familia, hadithi ya ile familia. Na ikiwa kama unaona kama unaoga, woga unakuelemea, ule woga ndo unaanza kudili na wenyewe kwanza. Unasema wewe woga, ninakuamrisha kwa uwezo wa jina la Yesu, ondoka katika maisha yangu. Unakemea kwa nguvu ya ulimi wenyewe Mungu amekupatia uwezo katika ulimi wako. Anasema nguvu ya neno ni katika ulimi wako wewe. Yale unayotamka ndio yanayofanyika. Ukitamka mema, mema yanafanyika. Ukitamka mabaya, yale yale mabaya ndio yanafanyika. Lakini Mungu atatuwezesha katika maisha yetu, atatuwezesha kutupa ulimi wa moto tunapoongea jambo katika wale wanaotusumbua, na aliende na kwenda kuwachoma kama moto wa Roho Mtakatifu kwa uwezo wa jina la Yesu. Yale masumbufu yote yenyewe mnayaona, ndugu zangu, popote pale mlipo, uwezo wake Bwana peke yake. Kimbilia kwenye damu ya Yesu, uwezo wa moto wa Roho Mtakatifu. Choma zile pepo zote unazoona zinasimama katika familia zilizoshindwa na wababa na mababu, kwa sababu walikuwa hawakuelewa, kwa sababu walikuwa ni wajinga, kwa sababu kulikuwa na uoga mwingi. Lakini siku hizi Bwana anaendelea kutupa nguvu na ujasiri, kutuamsha na kutuonesha namna kuweza kupigana vita za kiroho. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 6 unasema, kwa kuwa wewe ni taifa takatifu kwake Bwana Mungu wako. Wewe ni taifa takatifu, ndio maana unaona milima. Wewe ni taifa takatifu. Ikiwa kama wewe sio taifa takatifu, kwa nini shetani akupiganisha? Kwa nini shetani akupiganisha kama wewe sio taifa takatifu? Ni kwa sababu wewe kuna baraka Mungu ameweka ndani yako zenye shetani hataki zifikie. Ndio kwa maana unakuwa na ule usumbufu, magonjwa, ndoa haiongoki, wewe ndio unakuwa na mikoshi kazini, wewe ndio hauna kazi ya kusimama, wewe ndio matatizo kila leo. Ni kwa sababu kuna baraka fulani Mungu ameweka ndani yako, na ile baraka usifi nayo ndugu yangu. Ile baraka ni wewe kupigana hapa hapa ulimwenguni na kushinda. Na utapigana vipi? Sio kipalala. Utapigana na uwezo wa msalaba wake Yesu, utapigana na damu yake Yesu, utapigana na neno lake Bwana. Katiba, constitution ya maisha inaongea kitu gani? Katiba inaongea kitu gani? Ni nini Bwana anakuagiza? Anasema hapa, kwa kuwa wewe ni taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako.
Bwana Mungu wako amekuchagua wewe kutoka katika mataifa yote juu ya uso wa dunia kuwa watu wake, hazina yake ya thamani. Kwanza ile Mungu tu kukupendelea inaleta wivu. Kuona tu Mungu amekupendelea wewe tu, kama vile Biblia inasema hapa, Bwana Mungu wako amekuchagua wewe kutoka katika mataifa yote juu ya uso wa dunia. Amekupendelea wewe. Hiyo tu yenyewe ni uchokozi kwa wale wenyewe Mungu hakuwapendelea. Na ile vita huwa unaielewa. Ndio maana kuna matatizo haya yakija, yakiisha, yangine yanakuja, haya yangine yanakuja, haya yangine yanakuwa ni hadisi ya matatizo na matatizo na matatizo. Lakini ndugu yangu, ninakuja kuambia usiku wa leo, Baba ametupatia nguvu na ujasiri katika mikono yetu. Chochote tunafunga ulimwenguni kinafungwa mbinguni. Chochote tunafungua ulimwenguni kinafunguka mbinguni. Chochote kile kipe jina. Unaweza ukiona ni kikubwa wewe kwako, lakini muite mfalme wa falme, Bwana mabwana, uone kisa ataanza kutatua jambo moja moja, na anatenda usiku na mchana, anatenda. Asante sana, natoa shangwe shukrani kwake Bwana. Mstari wa 7 unasema, Bwana hakuweka upendo wake juu yenu na kuwachagua kwa sababu mlikuwa wengi mno. Bwana hakukuchagua wewe pale anaposema kama alikupendelea wewe kuwa hazina yake ya thamani. Hakukuchagua wewe kwa sababu mlikuwa wengi mno. Hapana, kuliko watu wengine. Kwa maana ninyi ndiyo mliokuwa wachache sana kuliko mataifa yote. Pia hiyo sio rezo kusema kama amekuchagua kwa sababu njoo nyewe ndio mko minorite. Hapana. Lakini ni kwa sababu Bwana aliwapenda ninyi na kutunza kiapo alichowaapia babu zenu, kwamba atawatoa ninyi katika mkono wenye nguvu na kuwakomboa kutoka nchi ya utumwa. Unaona? Kutoka nchi ya utumwa. Hapa anaongelea ni hadithi ya Waisraeli, lakini hii hadithi ya Waisraeli nataka uiweke katika maisha yako. Katika maisha yako utumwa umepita. Katika maisha yako, familia yako, hakuna mtu hata mmoja mwenyewe alishajenga nyumba. Ile nyumba na wewe utasema hii ni nyumba ya kizungu. Hakuna, ni utumwa. Ni kwa sababu gani wengine wanaweza katika kile kijiji, wewe familia yako tu ndio haiwezi? Katika familia yako wasichana ni wengi, lakini hakuna aliolewa. Kuna idols, kuna zile madhabahu zilizopandwa na mapepo. Unanielewa? Katika familia kuna wengine nilisikia kule kijijini wanaambia mwenzake, mwanamke anaambia, siku utaoeshaka mtoto wako uniime chumvi. Kwa sababu katika mila chumvi inakwendaka pamoja na zile dots. Sasa kwa jule anamwambia mwenzake hautaoeshaga, kwa hiyo uninyime chumvi. Hayo maneno yote yenyewe unajua kama yalizungumzaka katika familia yako, ndio zile altar, ndio yale madhabahu yenyewe wewe unapigana nayo. Unasema lile neno lililozungumzwa na ule mwanamke, ule mwanaume, ule mwaka, naona kama lingali ninafanya kazi, lakini kwa uwezo wa jina la Yesu, mfalme wa falme, Bwana mabwana, ninateketeza, ninateketeza. Unavunja kwa uwezo wa damu ya Yesu, na utaona atmosfera itageuka na hadisi itabadilika kwa uwezo wa jina lake Yesu peke yake. Vita yetu ni vita kiroho, ni vita kiroho. Bwana anasema hapa kututoa katika utumwa. Utumwa wa Waisraeli ulikuwa ni ule utumwa wa kuwatumikia wa Egyptian, lakini huyu utumwa unaendelea katika familia zetu. Huyu utumwa unaendelea katika familia zetu kiroho. Kuna watu wanafurahi tu kuona kama watoto wa ule fulani wale wataendaga wapi wale. Ajaribu. Unaona, kuna kuwa kuko kitu fulani binadamu alishapanga. Wewe mwenyewe unajua yale walimwambia mama yako. Wewe mwenyewe unajua yale waliambia baba yako kule kijijini. Wewe mwenyewe unajua yale wanakuambia wewe, na unaacha asimame. Unayapiganisha usiku na mchana. Ndio utumwa ule. Maanake ule utumwa inakuwa hauna uhuru wa kuweza kujifanyia na wewe jambo. Unaona? Zile baraka zote za Biblia, binadamu amepanga mambo yao. Baraka zile zinatokea watu wengine, lakini wao hazikupitii, hazikufikii. Unaona? Inakuwa ni utumwa namna nyingine. Bwana asifiwe sana, kwa sababu habari njema tunaendelea kufafanua hizi habari za Biblia ili tuziweke in practice katika maisha yetu, na siku kwa siku mfalme wa falme anatukomboa.
Bwana wa mabwana anatukomboa. Alisema akasema mwaka huyo 2011 ni hadithi peke yake inabaki. Tunageuza mazingira ya kila familia yetu. Popote pale Star TV inaonekana usiku wa leo. Nyie mnayenisikia kwa lugha ya Kiswahili, mazingira ya nyumba yako usiku wa leo malaika wanateremka na kuweza kugeuza, kwa sababu ni agano lake Bwana. Anasema tukimtii kipindi chake hakuna jambo gumu litakalotushinda. Tutatamka neno na litatendeka kwa uwezo wa jina la Yesu. Na usiku wa leo tunatamka. Usiku wa leo tunatamka ya kuwa utumwa wa aina yoyote ule uliopandwa na mababu wala mabibi, uliopandwa na wanawake ama wanaume, wa mbali ama karibu, warefu ama wafupi, weusi ama weupe, vyote tunavunja na moto wa Roho Mtakatifu usiku wa leo. Utumwa wa aina yoyote yule, utumwa wowote uliopandwa kabla hatujazaliwa, tuna nguvu na mamlaka, tuna uwezo katika mikono yetu kwa uwezo wa jina lake Yesu. Bwana asifiwe sana. Anasema hapa, kutoka nchi ya utumwa samahani, kutoka nguvu za Farao mfalme wa Misri. Nguvu za Farao, yule Farao hapana ule wa Egypt, ule wa Masri. Farao wa maisha yako wewe. Ule Farao ameshajipatia, ule mfalme ameshajipatia jina. Mimi nilisimamaga hapa kwa hii familia, hawatazaga watoto wawili, ni mtoto mmoja mmoja. Yule Farao ndo unapigana naye usiku wa leo. Kwa uwezo wa jina la Yesu ninajua anatenda. Farao yoyote yule aliyejipanga jina, anasema mimi ndo Farao katika maisha ya huyu kaka, mimi ndo Farao katika maisha ya huyu dada. Ufarao wake umeisha usiku wa leo. Moto wa Roho Mtakatifu unawateketeza wale mafarao wote popote pale walipo kwa uwezo wa jina la Yesu. Na wewe unasemaje? Unasema amina kwa makubaliano na Bwana anatenda. Hii ni vita ya kiroho, ni vita ya kiroho, inabidi uielewe kiroho. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 9 unasema, basi ujue kwamba Bwana Mungu wako ndiye Mungu. Bwana Mungu wako Alfa na Omega ndiye Mungu. Yeye jana leo hata milele na milele ndiye Mungu. Jehova Al Shaddai aliyeumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndiye Mungu. Anasema na ujue kuwa Bwana Mungu wako ndiye Mungu. Hapana yule Mungu wa terorism, wa kujipanga ni Farao, wa magonjwa, wa umaskini, wa hivi na hivi. Anasema hapana. Basi ujue kwamba Bwana Mungu wako ndiye Mungu. Bwana Mungu wako ule aliyekuumba kwa mfano wake. Anasema nimekuumba kwa mfano wangu, nikakupa nguvu na ujasiri. Ndiye Mungu mwenye mamlaka, mwenye madaraka ya ulimwengu wote. Anasema ulimwengu na vyote vilivyomo ni katika mikono yake. Yale ma-idols, yale maalta na wale mafarao, mafalme wote wako katika mikono ya Mungu wako wewe, ule Mungu aliyekuumba wewe kwa mfano wake. Unaona, ndio kwa maana usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu. Matatizo unayaona yape kwake mfalme wa falme uone, atayatatua moja moja kwa uwezo wa jina lake Yesu, kwa uwezo wa jina lake Yesu. Anasema hapa, anasema basi ujue kwamba Bwana Mungu wako ndiye Mungu, ni Mungu mwaminifu. Haleluya, ni Mungu mwaminifu. Maanake akisema mwanangu, tulia, kaa chini, nataka kutenda kazi, hata ichukue miaka 100 atatenda ile kazi tu. Hata ichukue atatenda ile kazi. Anasema nimekupa nguvu na ujasiri. Ule ujasiri sio mchezo, ni wewe kwenda kwenye store room na kusema Baba, ulisema ulinipa nguvu na ujasiri, nachukua nguvu zangu, nachukua ujasiri wangu, viko available. Ni wewe chaguo lako kwenda kuchukua. Mfalme wa wafalme anakungoja wewe ukamate decision. Oh Yesu, ni kama vile nirukie katika nyumba zenu nyote ndugu zangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Alafu anasema hapa ni Mungu mwaminifu asiyebadili jambo. Akisema yes, forever yes. Akisema no, forever no. Unaona? Bwana asifiwe sana. Alafu anasema hapa anayetunza agano la upendo kwa maelfu ya vizazi. Haleluya. Anayetunza agano la upendo kwa maelfu ya vizazi. Agano ya upendo. Agano ya upendo. Yale maagano mazuri yote yenye unasikia katika Biblia, zile agano zote zenye aliyotenda katika maisha ya wengine. Alimwangalia Adamu akamwambia Adamu, sio vizuri Adamu wewe peke yako. Hapana, nikusaidie, nikutafutie msaada. Ni agano. Akamjenga Eve ili aweze kuwa na Adamu. Na wewe unasema hivyo hivyo, Baba, agano langu ni nini sasa?
Ninamtaka Adamu wangu, ninamtaka Eva wangu, na mfalme wa falme atatenda. Mfalme wa falme atatenda, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Anasema hapa, naye atunza agano la upendo kwa maelfu ya vizazi vya wale wanaompenda na kuzishika amri zake. Haleluya! Kuna condition, kuna shurti. Anasema anayetunza agano la upendo kwa maelfu ya vizazi vya wale wanaompenda na kuzishika amri zake. Haleluya! Maana yake hapa kuna condition. Wale wanayempenda peke yake, wale wanayefuata amri yake peke yake. Sasa usiku wa leo, self assessment, uko wapi? Uko katika kikundi cha wale wanayempenda Bwana, ama uko kwenye kikundi cha wale wanayemchukia Bwana, ama uko katika kikundi cha wale wenyewe hawajui wako wapi? Wako katika moto na baridi, hawajachagua sehemu. Lakini kwa uwezo wake Bwana usiku wa leo atakuwezesha ili uweze kumchagua yeye na yeye peke yake, ili maajabu haya yaanze kutendeka katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 10 unasema, lakini kwa wale wanaomchukia atawalipiza kwenye nyuso zao. Wale wanayemchukia Bwana, wale wanayemchukia Bwana, wanayemchukia Bwana, wale wenye kumchukia, wenye hawataki kusikia neno lake Bwana, wale wanayekwenda kanisani wanajifanya ni manafiki, wanajionyesha kimwili ni watakatifu, lakini kiroho wanarukaruka. Wale wanayemchukia mfalme wa wafalme, wengine wanakwenda kanisani kwenda kuangamiza roho za wale walioko dhaifu, wanakwenda kanisani ili kufanya monitoring spirit, kujua habari gani za ushuhuda zinapitiana makanisani. Wale wanayemchukia Bwana, wale wanayemchukia. Ninakuomba usiku wa leo ndugu yangu, kama unaangalia kipindi hiki, mgeukie Bwana na umpende. Mgeukie Bwana na umpende, kwa sababu anasema, lakini kwa wale wanaomchukia atawalipiza kwenye nyuso zao kwa maangamizi. Kwa maangamizi. Maangamizi yake Bwana yakiteremka ni ajabu kwa wale wasiompenda. Bwana asifiwe sana. Lakini ninaamini kipindi cha habari ya leo, habari njema ya leo, Mungu atuhurumie yale maovu tunatenda usiku na mchana, atupe nguvu na ujasiri ili tuweze kumgeukia yeye na kumpenda. Tumpende Mungu na roho moja, ili tusije tukapate ghadhabu kama hii, ili tuweze kuwa naye siku zote za maisha yetu, ili watoto wetu na watoto kufuata waweze kubarikiwa. Agano lake lile linasimama miaka na vizazi maelfu lisipitie watoto wetu. Bwana asifiwe sana, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye uwezo, yeye ni Mungu mwenye nguvu, atatupa nguvu na ujasiri siku zote za maisha yetu. Bwana asifiwe. Na anasema hapa, hatachelewa kuwalipiza kwenye nyuso zao wale wamchukiao. Hatachelewa, hatachelewa. Kwanza ukiangalia hata maisha ya kila siku, kuna mifano mingi sana. Unaona watu anawaka moto tu mara moja, anakuwa na utajiri, baadaye anazimika moja kwa moja, anakwenda kama vile mnyama. Hayo ni mengi sana, unaona, ni kwa neema yake Bwana peke yake. Lakini sisi tunaomba mfalme wa falme, Bwana mabwana, rehema zake, fadhila zake, neema na rehema viendelee kutulinda na kutuongoza, tumpende na tumkaribie siku zote za maisha yetu, ili tusije tukapate ghadhabu. Bwana asifiwe sana. Tusije tukapate ile ghadhabu, kwa sababu ghadhabu ile ni kubwa, na ghadhabu ile inakwenda kwa ukoo na ukoo. Unaona, Bwana atatushindia na kutuongoza siku zote za maisha yetu. Ninaomba usiku wa leo, katika habari njema ya leo, Mungu wetu asituache, atupe ule moyo mlaini, ule moyo wa kuwa na kuweza kumsikia neno lake, ule moyo wa kuweza kuwa na ule roho wa kuweza kukubali makosa yetu na kuyatubu, ili tuendelee kufuata njia zake siku zote za maisha yetu. Na mfalme wa falme, Bwana mabwana, aliyesema niite wakati wa shida nitakuwa pamoja nawe, atasikia na atakuwa pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Mfalme wa falme, tunatoa shangwe na shukrani kwa kipindi chako cha leo. Tunashukuru sana Bwana. Tunaingia mstari wa 11 unasema, kwa hiyo muwe waangalifu kufuata maagizo, amri na sheria ninazowapa leo. Tuwe waangalifu kufuata zile amri na sheria zake Bwana. Maanake tukiwa waangalifu inakuwa ni jambo muhimu sana. Inakuwa ni jambo muhimu.
Kuna wale watu wengine wanafikiria kama nikifa ndo naenda mbinguni. Biblia inasema, anasema ufalme wako uje duniani kama ulivyo huko mbinguni. Ufalme wa Bwana ndiye unakukuta hapa. Usingoje kuzikwa kaburini. Katika Zaburi anasema nani atakayekusifu kule kaburini? Hamna. Mdomo ukisha kufungwa umekufa, unakufa. Umekwenda. Ahera ni hesabu. Ni kalkili tu yale mema uliyotenda na yale mabaya uliyotenda. Bwana asifiwe sana. Anasema ufalme wako uje duniani kama ulivyo mbinguni. Sasa ufalme wa Bwana ni wewe, haya matatizo yote, hawa maadui wote unaowaona watoke kwenye macho yako na unaona wewe mwenyewe kimwili. Na Bwana anaanza kukubariki sasa. Kwenye familia yako haikuachaga inajenga, wewe unajenga. Kwenye familia yako walikuwa hawaolewi, wewe umeolewa. Kwenye hawakuzaa, wewe umezaa. Kwenye hawaoaji, wewe umeoa. Zile baraka zote zenye unaona kama zilikuwa zimepingwa, zote zinakufikia kifiziki kabla hujafa. Tuache kujidanganya. Oh, nitaenda mbinguni. Mbinguni inakukuta hapa ulimwenguni kwa uwezo wa jina lake Yesu. Kwa uwezo wa jina lake Yesu. Ina maana gani? Ufe uko mgonjwa, unafia mkitanda cha magonjwa miezi na miezi. Niliona watu intensive care miezi 2, mtu wakati roho anapigana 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 anapigana. Unaona? Vitu kama hivi haitakuwa portion ya sisi waaminifu hata kidogo. Wakati wetu unafika, Mungu mwenyewe atapanga. Ni wakati utakuwa ni wakati wenye kuwa na amani, ni wakati utakuwa ni wakati mzuri kufuatana na mapenzi ya mbingu, kufuatana na mapenzi yake Bwana Al Shaddai, Mungu mwenye uwezo. Ufalme wake utukute hapa ulimwenguni. Tuache kujidanganya. Oh, nitakufa nitaenda mbinguni. Kwa hiyo unateswa hapa, unavaa nguo za kuchanika, unafanana kama vile kitu gani? Amna. Biblia haiongei hivyo. Biblia inasema ufalme wake Bwana ukukute hapa duniani. Ufalme wake unatukuta hapa. Kama mbinguni hakuna magonjwa, na mimi sitakuwa na magonjwa hapa ulimwenguni. Kama mbinguni hakuna umaskini, umaskini hautanisogelea. Kama mbinguni hakuna yale matatizo yote tunayoyaona, kwangu hayakanyagi, kwa uwezo wa jina la Yesu. Kwa uwezo wa jina la Yesu. Kwa sababu anasema, mama, nitakubariki wewe ni kichwa siku zote za maisha yako, na mimi ni kichwa, siwezi kuwa mkia. Kwa uwezo wa jina lake Yesu, niko kichwa peke yake. Kwa uwezo wa jina la Yesu. Sijali yale binadamu wanayoniona, lakini ninajali yale neno la Bwana linasema. Katiba inazungumza kitu gani kuhusu mimi mwenyewe, ndio ninayojali zaidi. Asante Bwana. Mstari wa 11 unasema, kwa hiyo muwe waangalifu kufuata maagizo, amri na sheria ninazowapa leo. Muwe waangalifu kufuata amri zake Bwana. Amri zake Bwana katika katiba ya maisha zinasema nini? Amri yake mfalme wa falme katika katiba inazungumza nini? Zile amri zake ndio tunaenda tunafuatilia sasa. Lile neno lake ndio tunakwenda. Baba, si uliongea? Baba, mbona unasema neno lako linasema hivi? Mfalme wa falme, mbona umezungumza? Mbona haya unaongea katika katiba ya maisha hayanifikii mimi? Ukisha kuanza kufanya hiyo, umeshajua zile shida zako, ndio unaanza kufanya sasa strategy ya kuweza kuvunja kimoja kimoja unayekiona kama ni kizito. Na unaenda wapi? Katika neno lake Bwana, katika constitution, katiba ya maisha. Bwana ulisema, mfalme wa falme ulisema, ulisema hivi, unamrudishia reference biblique. Hakuna namna hatotenda mfalme wa falme, kwa sababu anasema yeye ni Mungu mwaminifu. Neno lake akizungumza likienda, halirudi bila kutenda yale amekusudia. Halirudi bila kutenda. Anasema nimekuumba wewe ni mama wa mataifa, hata kama hauna uzazi wewe usijali. Eneza miaka 50, kabla hujaeneza miaka 60 utazaa watoto 9, utazaa watoto 10, kwa sababu neno la Bwana linaagiza, linasema wewe ni mama wa mataifa, kwa uwezo wa jina lake Yesu. Kwa uwezo wa jina lake Yesu. Unaenda kila wakati katika katiba ya maisha, katiba ya maisha peke yake. Kama vile Joshua anavyosema tena, anasema kitabu hiki chake Bwana kisinipitie usiku na mchana. Na hiki kitabu habari njema ya mwaka huyu, kitabu chake Bwana hakitupitii. Hakitupitii. Tunapotoka nje ni kitabu chake Bwana, tunapoingia ndani kitabu chake Bwana, siku zote za maisha yetu na maisha ya watoto wetu, na maisha ya watoto wetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 12 unasema, kama mkizingatia sheria hizi na kuzifuata na uangalifu, kwa uangalifu. Haleluya. Kama mkizingatia, unajua kuzingatia ni nini? Kuzingatia ni ile kuembrace.
Maanake ukizizingatia zile sheria, ukizizingatia, maanake kitu chenye umeshatia katika mikono yako hivi ni kitu chenye unapenda, ni kitu hautaki kikuondoke. Maanake anasema kama ukizingatia sheria hizi, sheria zake Bwana za kutokufuata miungu mingine na kuzifuata kwa uangalifu. Uangalifu maana yake nini? Uangalifu ni ile umeshatenda mchana mzima, kabla hujalala una reflect, unarejea, nilifanya nini mchana? Niliongea vibaya, Baba nakuomba unisamehe, damu ya Yesu nihurumie. Unakuwa mwangalifu katika ule mwenendo wako wa kila siku, na mfalme wa falme, Bwana mabwana, ataendelea kutenda. Hakuna namna atakupitia, hakuna namna. Binadamu wa kike wa kiume wanaweza kuona wewe uko hivyo hivyo, lakini nisikudanganyi, katika maisha ya kiroho Mungu yuko anatenda makubwa, na yale makubwa ndio wewe unajali, kwa uwezo wa jina lake Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu peke yake. Bwana asifiwe sana. Basi Bwana Mungu wenu atatunza agano lake. Oh Yesu, atatunza agano la upendo. Oh, upendo wake Bwana, ule upendo mkubwa aliyemtoa Yesu Kristo akafa msalabani haujaisha. Anasema atatunza lile agano lake la upendo nanyi, kama alivyowapia babu zenu, kama vile aliambia babu zao, babu ya wale wa Israeli. Muisraeli ni mimi na wewe leo, ndugu yangu, unanielewa? Kama vile alivyoambia babu zetu. Unaona, upendo wake unaendelea ukoo na ukoo na ukoo kwa wale wanaofuata neno lake na uangalifu. Ndugu yangu, usiku wa leo ninazungumza kwa Kiswahili. Usiku wa leo Star TV iko ndani kwako, ninazungumza kwa Kiswahili. Wewe unafuata sheria zake Bwana, unafuata kanuni zake Bwana. Ndugu yangu, unaona matatizo yanakuelemea, yale matatizo mpe mfalme wa falme, Bwana mabwana. Master of it is finished. Alisema pale msalabani imekwisha, na ilikwisha, ilikwisha. Ni wewe tu kujua sasa. Unasema hapa kuna shida hii, mwambie Baba, ulimaliza msalabani, kwa nini hii shida inaendelea katika hii familia? Na Bwana mabwana, mfalme wa falme, ukisha kumrudishia reference biblique, sasa anaangalia kweli, ndo hata ule shetani anakimbia. Akikusikia tunaongea neno la Mungu anaruka, anajua wewe ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Alafu mstari wa 13 hapo unasema atawapenda ninyi na kuwabariki na kuongeza idadi yenu. Oh, mimi ni katika ile familia yenyewe wazaagi, ni mtoto umoya umoya, lakini Bwana anasema atawapenda kwanza, alafu atawaongeza uzazi wenu. Uzazi wenu unaongezeka. Ndio kwa maana leo unaona wanawake wengine anazaa watoto 6, anazaa watoto 4. Wengine Mungu iko analipisha vile zile altar, zile pepo zilizopangwa miaka na miaka kusizaliwa watoto katika familia hii. Mtu anaenda mara moja hivi anazaa watoto 4. Ndio Mungu yuko anatenda katika familia yetu. Vile vyote vilivyopangwa na mwanamke wa kike ama wa kiume, binadamu wa kike ama wa kiume, Bwana anasema vyote vyote. Ikiwa kama wamekupangia umaskini na Mungu alikuandikia ni utajiri, idadi ya utajiri wako itaongezeka kwa uwezo wa jina lake Yesu. Ni katiba inaongea, sio mimi naongea. Biblia yake Bwana ndiyo inaongea. Atawapenda ninyi na kuwabariki na kuongeza idadi yenu. Idadi yenu itaongezeka, na sio idadi yako peke yako, hata shamba lako la mihindi, hata shamba lako la maharagi, vyote ataongeza. Bwana asifiwe sana. Maanake katika biashara kuweza kutubariki sisi na vyetu vyote, kutubariki sisi na vyetu vyote. Bwana asifiwe sana. Atabariki uzao wa tumbo lenu. Tumbo letu sasa ndo linabarikiwa. Watoto wetu wanakuwa ni wale wamebarikiwa. Mazao ya nchi yenu, milimo, divai mpya na mafuta, ndama wa ng'ombe na kundi lenu la kondoo. Unaona? Maanake Bwana atagusa kila jambo, kila jambo lolote. Kwa sababu gani? Tuko waangalifu. Kwa sababu gani? Tunamfuata yeye Mungu peke yake. Kwa sababu gani? Hatukumchanganya yeye na miungu na tunafuata sheria zake. Watoto wetu hawaendi kuolewa kwenye wanaabudu mashetani, wasichana wetu hawaoa, vijana wetu hawaoi kwenye wanaabudu mashetani. Hiyo peke yake itamfanya Mungu anakuwa na ule upendo mkubwa wa kuweza kutupenda na kuweza kutubariki katika kila kona ya maisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unaona, mtabarikiwa kuliko mataifa mengine yote. Tulisoma ya kuwa mataifa 7 Makubwa na yenye nguvu kukuzidi. Bwana atakuokoa. Sasa anafika kukubariki. Atakubariki kuzidi yale mataifa yote yaliyokuwa yanakupiganisha. Yale mataifa yote, yale mataifa unayoyajua wewe yanayekuangamiza, Bwana anasema usiku wa leo atakubariki kuliko mataifa mengine yote. Hakuna wanaume wake wala wanawake kwenu wataokosa watoto. Hakuna yule atakuwa anaitwa tena sio mzazi kwenu. Wote watazaa. Ikiwa kama ni upepo wa kutokuzaa, mtazaa nyie wote kwa uwezo wa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hata mifugo wenu Bwana atawakinga na kila ugonjwa. Haleluya. Sasa na kukinga pia na kila ugonjwa, wewe na wanyama wako wote. Bwana asifiwe sana. Ninashukuru usiku wa leo kwa hili neno lake Bwana. Manake anazungumza na sisi kuyafukuza mataifa, mataifa yale yanayetusumbua, mataifa yale yaliyojipanga katika maisha bila sisi kuelewa. Usiku wa leo ndio mataifa anayoyaongea. Usiku wa leo ndio mataifa Bwana mabwana kwa nafukuzana nayo kwa uwezo wa jina la Yesu. Na kitabu tulisoma ni Kumbukumbu la Torati sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea mpaka mwisho mstari wa 15. Usome na utafakari neno lake Bwana, uone mfalme wa falme anatuagizia nini usiku wa leo. Bwana asifiwe sana. Ninatoa shangwe na shukrani wafuasi wa Habari Njema kuona mko mnaangalia kipindi hiki. Mungu ataendelea kuwabariki. Mungu ataendelea kuwabariki. Neno lake Bwana ili tulishike na mikono miwili, na Mungu atatenda katika maisha yetu. Tusihofu ile milima tunayoyaona, tusihofu yale matatizo tunayoyaona, lakini mfalme wa falme yuko katika biashara ya kutukomboa sisi na vyetu vyote, kutubariki sisi na vyetu vyote, na kutugeuza tuwe wale watu wenye utulivu wa kumfuata yeye, waaminifu katika siku zote za maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Ninatoa shangwe na shukrani kwa kipindi cha Habari Njema leo. Kama mnavyoelewa, ni kipindi hiki kilikuwa kwenye mitambo ya WW Star TV International, na tutaonana tena siku ya 4 inayokuja saa 2 mpaka saa 3 ya usiku. Bwana ataendelea kuwalinda na kuwachunga, msimwache. Tuombe ili kipindi chetu cha leo kiishe. Bwana awabariki sana. Natoa shangwe na shukrani kwa mmefuata kipindi. Tuombe. Bwana, kwa uwezo wa jina lako mfalme wa falme, natoa shangwe na shukrani. Baba, ninasema asante tena kwa kipindi hiki, kwa kuwa umezungumza. Na kama vile umevizungumza Bwana, neno lako linaenda kujipanda katika moyo, roho na akili. Na ninaamini ya kuwa Bwana neno lako litatubadilisha siku zote za maisha yetu. Baba, tenda na utende tena. Tunatoa shangwe na shukrani usiku wa leo kwa kuwa katika biashara, katika nyumba zote zenye Star TV inaonekana usiku wa leo, ninasimamisha malaika wa moto Bwana, nguzo za moto wa Roho Mtakatifu, ili watoto wako waweze kupata neno lako katika roho, moyo na akili. Malaika wa ulinzi awe pamoja nao Bwana, kwa uwezo wa jina lako Yesu, mfalme wa falme, natoa shangwe na shukrani. Asante Bwana kwa uwezo wa jina lake Yesu. Na sisi wote tunasema amina. Bwana asifiwe sana. Jioni njema, kwa heri kwa sasa.